Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana katika kipindi chetu hiki adhim kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Leo insha Allahu ta'ala tutazungumzia kuhusiana na baadhi ya maneno yaliyoletwa na baadhi ya walinganizi maarufu. Huyu anaitwa Abdallah Dilele au Abdallah Humeidi maarufu. Amezungumza maneno ambayo mimi nataka kutoa faida kwenye maneno haya insha Allahu taala, iwe ni majibu kumjibu yeye, lakini sisi wengine tupate faida. Na mazungumzo yake haya yanahusiana na taharuki iliyokuja baada ya kudhihiri picha hii ya Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim. Picha hii imedhihiri na imeleta maneno na baadhi ya maduat ikhwa wameizungumzia kama vile Al-Akh Abu Nuaim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi pamoja na sisi vile vile. Sasa baada ya mazungumzo mingi na kuonekana kwamba Qasim Mafuta yani sio multazim katika msimamo wake wa picha, huku picha ni haramu, huku anajipiga mapicha. Maanake hii picha ukaitazama hivi ilivyo hivi, yaonesha wazi kwamba shekhe alikaa na simu hivi akaweka pozi fulani hivi akajifitua, inavyoonekana hii picha. Sasa picha hii kwa nini ilete mzozo na maneno yawe mengi? Mbona picha zangu mimi ziko na hazileti mzozo, na picha za mashekhe wengine mbalimbali, duat, talabatul ilm ziko tu wala hazileti mzozo wote. Kwa nini picha ya Qasim Mafuta ilete mzozo? Kwa sababu Qasim Mafuta ana maneno mazito kuhusiana na picha, ndio maana ikaleta mzozo. Kwa mfano anasema hivi,
Ni msimamo wetu kuhusiana na picha za viumbe vyenye roho. Msimamo wetu tulionao hadi leo hii mpaka hapo ninapozungumza, na namuomba Allah tabaraka wa taala atuendeleze kwenye msimamo huo hadi kufa kwetu, kwamba kupiga picha viumbe vyenye roho ni haramu.
Umeona? Sasa huu msimamo wake huu alionao ambao ndo mwenyewe anataka kufa nao, kauli ya sawa ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie, ikiwa huu ndo msimamo haki katika hizi ikhtilafu zilizoko baina ahlul ilm, mimi nife katika msimamo huu, na ikiwa msimamo huu ni wa batil, basi Allah aendelee kunibainishia kila nikisoma nipambanukiwe na mambo ili niuache msimamo huu. Hiyo ndio kauli ya sawa ya kusema. Lakini haya,
Na dharura itapewa nafasi yake ya dharura vile vile kama tulivyoeleza. Ama kinyume na hivyo, uharamu utabaki pale pale, na sisi tuko mbali kabisa na kila musawir.
Sikia maneno hayo, sisi tuko mbali na kila musawir, hatuko pamoja naye.
Tutabarra minhu, na haturidhiki na mtu yoyote kutusawiri sisi, kutupiga picha kwa siri au kwa dhahir, hiyo turidhiki nalo. Na kadhalika kueneza picha zetu walizotupiga bila ya ridhaa yetu, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na baina yao hapa hapa duniani, ila wale watakaorudi nyuma.
Sasa maneno kama haya ndiyo yakasababisha pale ilipodhihiri picha yake ya kujipiga mwenyewe, watu waanze kuweka gumzo baina yetu Ahlus Sunnah wal Jamaa, makhurafi huko, watu wa bid'a, mbona ustadhi? Na hii inaonyesha wazi kwamba amana ya mambo ya kiilmu ya kidini kwa Qasim Mafuta, amana hii ni ndogo, kwa sababu hili sio jambo la kwanza Qasim Mafuta kusema haramu kisha baadaye kuja kufanya. Alianza huko kwenye mataasisi huko na mambo mengineyo. Haya, Ya mataasisi weka pembeni sasa hivi. Hili haya ni katika mambo, orodha ya mambo haramu, alafu baadaye anafanya. Hii ni kuonesha wazi kwamba amana ya dini kwa mtu huyu hakuna, ni ndogo. Maanake ana uwezo wa kutuambia mtu fulani hafai, kumbe anafaa. Mtu fulani ni hizbi, kumbe si hizbi. Ana uwezo wa kufanya hivyo na ashafanya kwa wengi tu. Amana ya dini ni ndogo kwake. Sasa weka pembeni hilo. Hii picha iko wazi kabisa kwamba Abul Fadhl amejipiga mwenyewe picha hii, na kama hajajipiga mwenyewe basi kampa mtu simu kwa kumwambia hasa nipige picha kwa pozi kama hili, na maridadi kabisa, mwenyewe kavaa joho lake zuri pale na kilemba na ndevu zikachanwa kidogo, sikukuu fulani hivi. Haya, sasa hii weka pembeni. Leo mimi nataka kumvaa Abdallah Dilele kwenye hii kesi kwa mfumo huu. Abdallah Dilele akaja akasema hivi,
Maelezo, shekhe wenu muongo, sema kupiga picha haramu, mwenyewe apiga picha, na ukiona utafikiri ni kweli.
yani sasa anaanza kuambia wanafunzi wake Abdallah Dilele, ukiona ile picha utafikiri ni kweli hivi. Yani sio kweli, lakini utafikiri ni kweli.
Ukiona hivi utasema mtu amepozi akajipiga picha kisha akatuma, lakini ukweli wa mambo ni passport size ya picture ya shughuli fulani ya kidharura. Jamaa sijui wameiiba vipi, kisha wakaibandika rangi nyuma tofauti, wakaitengeneza ikawa karibu zaidi isionekane kama passport size,
Nadhani tunamsikia vizuri sana walipotaka kuficha huu ukweli kwamba Qasim amejipiga picha. Maana mpaka hapa lazima akili zetu zikae sawa sawa. Washakubali kwamba hili ni kosa. Sasa vipi tunalitetea kuugeuza uhakika wa kosa ije katika uhalisia? Kwa hivyo huyu Dilele na watu wake wakaja wakasema picha ile ilikuwa asili yake ni passport size, imeeditiwa kufanywa vile ilivyo. Kwa hivyo wakatengeneza picha sampuli kama hii hapa. Hii umeiona hivi? Wakaitoa katika mfumo kana kwamba ni passport size, nyuma ina rangi ya buluu kama unavyoona hapa hii picha. Halafu mtu akaikamata kwenye kiganja hivi akaituma kwamba oh jamani, hii picha ilikuwa ni passport size. Kwa hivyo tizameni vizuri hawa watu walivyokuwa waongo. Ukiwa muongo bwana usijisahau. Kama asili ya picha ni hivi, ni picha ya passport size. Tizama vizuri hivi inavyoonekana hii picha. Hii picha tizama vizuri inavyoonekana. Kama asili ya picha ni hivi, imekuwaje ije ieditiwe hii picha halafu itokeze kivuli? Tazama vizuri. Ukiwa muongo usighafilike sana. Ni nani anayeweza kuedit picha akatoa kivuli hapa? Angalia vizuri hii picha hii. Mtu yeyote ambaye ni mtaalamu wa kuangalia picha akiziona tu anajua hii ni original, hii ni fake. Hii picha lau kama ingelikuwa imeeditiwa, hiki kivuli hapa hiki cha Kasim Mafuta kisingeonekana hiki hapa na kivuli hapa. Mtu yeyote mwenye picha hii kwenye simu yake aiangalie vizuri, hapa pamegawanyika rangi mbili hapa. Rangi hii hapa inayoonekana hapa ni rangi inayoleta mwangaza hivi mweupe fulani, kisha hapa pana mstari huu hapa unakuja mpaka hapa, unatoka hapa unakuja mpaka hapa kwenye mabega. Hapa pana rangi ya kiza, kivuli, kwa maana kulikuwa kuna taa upande wa huku ikampiga kivuli kinatoka huku. Unaona kivuli hichi kwenye kilemba hapa, kwenye sura hiki. Hiki kilemba hiki upande huu kimetoa kivuli hiki hapa. Unaona kivuli hiki kwenye shavu hili? Hii picha ni original, haijaeditiwa kabisa kabisa hii kivuli hichi. Hakuna mtu anaweza kuedit hivi akaweka vivuli hivi. Halafu huku sasa ndo kumetoka kivuli, manake Abdallah Dilele anasema hii ndo imetiwa rangi hii. Hapana, hii picha ina kivuli hapa, hiki hapa kivuli cha Kasim Mafuta. Hamna mtu anaweza kuedit hivyo. Sasa hilo ni moja. Hiyo ni alama moja tu yenye kuonesha kwamba hii picha haijaeditiwa. Turudi kwa Abdallah Dilele kisha tumtandike insha Allah kielimu.
wakaitengeneza ikawa karibu zaidi isionekane kama passport size, kisha ikawa edited vizuri mpaka subhanallah. Na huu sasa hivi mtandao na mambo ya simu haya yalivyokuwa mbali sana, yani watengenezwa kama ni wewe umepiga, na waweza kuwekwa watabasamu mara moja, tengenezwa tabasamu.
Taib. Sasa haya maneno mimi nataka kuyajibu kiutaalamu, kiusomi, yani alafu baadaye tuingie katika vitabu kidogo tumpe nasaha Dilele. Nitaweka hii video hapa ndio tunaanza kuingia kwenye darasa kidogo, tumsomeshe picha ya passport size na kwa vipi. Usimtetee mtu ambaye amefanya jambo la haramu la wazi.
Wewe umefanya batili ya wazi. Mlitakiwa mumnasihi tu, mumwambie akhi, hapa umeteleza, taraja mbele za watu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, mkisaidizana basi saidizaneni katika mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, msaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Akhi wewe huyu baada ya kumwambia atubie kwa kosa alilofanya la kupiga picha mwenyewe, ndio kwanza unakuja kusema picha ilikuwa ni passport size, wakati mwenyewe anajua kwamba ile picha si passport size, alijipiga au alipigwa, si passport size, kwa mapozi kabisa, mwenyewe anajua hilo. Kisha wewe unakuja unaipamba batil, unataka kuifanya haki. Sasa sikiliza somo hili, picha za passport size zinakuwa vipi? Nataka kuondosha utata hapa katika hii kesi. Huyu ninayemweka hapa ni mwanasiasa maarufu katika nchi ya Tanzania. Inaweza ikaleta tashwishi kwa baadhi ya watu, oh, tumemweka mwanasiasa na uchaguzi unakuja Tanzania. Mimi hapa niko katika mada maalum na maneno yake nayatumia katika mada maalum, siko katika upande wa siasa. Kwa hivyo watu wa siasa waelewe vizuri hapa, hatujamweka huyu kwa ajili ya mambo mengine, na mtu akileta zake za kuleta tutajua tunapambana naye vipi inshallah.
Kitu muhimu hapa ni picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria.
Picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria. Alikuwa anazungumzia mada nyingine, mimi nataka haya maelezo kuhusu picha ya hati ya kusafiria, yani pasipoti. Dilele anasema picha ile ya Kassim Mafuta ilikuwa ni passport size, na wakataka kudanganya watu. Tizama walivyoitengeza, tizama walivyoitengeza, maona hivi, wakaiweka mkononi hivi, hii ilikuwa ni picha passport size, wakataka kudanganya watu. Tutakuja huko taratibu. Tumsikilize kwanza huyu mheshimiwa hapa anasemaje.
Mnafahamu passport size? Yes. Mnafahamu?
Ndio.
Unaweza ukapiga passport size kwa mgongo hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unaweza ukapiga passport umeangalia hivi, mpiga picha yuko hivi?
Hamna.
Hiyo ni passport size.
Sikilizeni maelezo vizuri na mifano anayotoa. Yeye anachekesha watu hapa, lakini anazungumza kitu fact. Huwezi kupiga passport size ukiwa umepinda hivi hivi. Huwezi kupiga passport size ukiwa umekaa. Lazima yule mpigaji kama ni professional atakwambia kaa sawa sawa, elekea hivi, nipe sura, inua hivi kidogo, au tizama chini kidogo, mpaka akupate vile inavyotakiwa, kwa sababu hii picha ina vigezo vyake. Labda vichochoroni huko mkampigane wenyewe huko Pongwe huko na kwingineko huko.
Ukikaa hivi?
Hamna.
Eh? Hapo umenena mbele. Na leo nitakuunga mkono kwenye picha ya passport size. Inatakiwa unamwangalia mtu usoni, unaangalia kamera pale
Kiza maelezo haya. Picha ya passport. Haya ni maelezo ya kitaalamu. Hapa huyo alikuwa anazungumza mambo makubwa katika mambo ya siasa. Lakini mimi nataka hii picha. Picha ya passport size atakiwa mtu akae hivi, amfanyi amface yule anayempiga picha. Hebu tumwangalie Kassim Mafuta. Hivi kweli alikuwa ameelekea huko? Hebu tizama huyu ameelekea wapi? Huu mwili umeelekea kwengine, macho ndo ametupa kwenye kamera, sura imeelekea kwengine, imepinda hivi, iko kwengine kabisa. Yani kama mimi nimekaa hivi, alafu sura yangu inatizama kamera hivi. Hicho ni kigezo cha kwanza, ishafeli passport size. Alitakiwa aelekee hivi moja kwa moja. Sikizeni vizuri hapa, tunakwenda kitaalamu na kisomi, hata kubabaishana hapa.
ili macho yako yaonekane na masikio yako yaonekane.
Haya, twendeni kwenye picha ya Kassim Mafuta. Tunataka tuone upande wa macho na upande wa masikio. Yani picha ya passport size inazingatiwa ardhan, yani ardhan, yani min al-udhuni ila al-udhun, huna ardhan mapana, kisha min manbati ash-sha'r huna ila adh-dhiqn tulan. At-tul ni kuanzia kwenye maoteo ya nywele huku juu mpaka kwenye kidevu, na al-ardhu upana unatakiwa uje kutoka kwenye sikio mpaka kwenye sikio. Ndicho anachokizungumza huyu, yatakiwa ionekane frame ya uso wa mwanadamu. Sasa ukiitazama hii picha ya Kassim Mafuta, hebu tuitizame vizuri. Yako wapi ile ardhi iko wapi ile kutoka kwenye sikio kuja kwenye sikio? Tena ukilitafuta sikio la huku upande huu huku huu upande huu huu hapa, yani ndio limefichikana kabisa. Ukiachia upande kwamba kilemba yani kimeficha, tumvue kilemba, hata umvue kilemba sikio Kalibenua kalificha hivi, ili sikio litakuwa lije hivi lionekane, yeye kageuka hivi, limefichikana hivi. Nani mwenye akili mjuzi wa mambo duniani katika zama hizi ukamwambia hii picha passport size? Tujalie hapa tukimvua kilemba, hii picha imefeli. Kwa sababu angalia mwili wake kwanza ulivyoelekea, umepinda hivi pahala, na sura pia imeelekea huko huko kwenye mwili, macho ndo akayaleta kwenye kamera huyo bwana, kwenye simu. Haya, achana na hilo jambo, turudi kwenye hii video. Anasemaje huyu?
Yako yaonekane na masikio yako yaonekane. Hiyo ndiyo picha, na ikatwe kwenye ule ukubwa wa passport size.
Hiyo ndiyo picha ya passport size. Sasa mimi nataka nionyeshe mfano wa picha za passport size zinazokubalika duniani, zinazoeleweka. Umeona hii picha iliyoko hapa? Iangalie vizuri hii, nimejaribu kuileta hapa ili upate uone utaalamu. Angalia mstari uliopita juu ya kichwa, unaokata kichwa, ile tul, urefu kutoka pale mpaka kufika kwenye adhiqn, kwenye kidevu hapa. Unaona hivi? Kutoka kwenye kichwa juu kule mpaka kuja kufika kwenye kidevu. Haya ni marefu, tul inayohitajika katika, yani kitu kinachozingatiwa katika passport size. Kisha al-ardh, upana. Sasa ukija kwenye upana, no, lazima yani min al-udhun ila al-udhun, kutoka kwenye sikio huku kuja kwenye sikio. Hivi vitu vikikosekana maeneo professional, unaambiwa hii picha haifai. Ndiyo maana kuna baadhi ya maeneo ukipiga picha na kofia wanakuvua, wanakwambia vua kofia, vua hivi. Kuna baadhi ya nchi wanawake wanawavua hijabu, vua, piga, wanawake wanapiga vichwa wazi, haijalishi wewe ni Muislamu wewe nani. Kuna baadhi ya nchi kwa sababu sheria zao katika kuzingatia passport size ni kali sana. Iko hivyo, ulizeni mtaambiwa. Sasa hii picha unaona inaonyesha miraba na ya mapana na marefu ya passport size vile inavyotakiwa. Halafu utaangalia asili ya hii picha ilipigwa ikiwa refu kidogo huku chini, lakini ikatiwa hii boksi nyeusi hapo. Ukiangalia vizuri hii boksi nyeusi, yani passport size inahitajika mpaka hapa. Sasa huu ni mfano nimejaribu kuonesha. Sasa naleta mfano huu katika uhalisia wa wale ndugu zetu ambao wanaona picha ni haramu, lakini passport size wanapiga kwa sababu ya dharura, haina shida. Hii picha unaiona hapa ni picha ya ndugu yake Kasim Mafuta, huyu Muhammad Mafuta. Hii picha hakuna mtu yoyote utakayemwambia kwamba picha hii ni ya passport size akakataa. Yaani picha hii wala mbona hatujaieneza sisi tukawaambia watu Muhammad Mafuta kapiga picha, anasema picha ni haram. Mbona hatujasema hivyo? Tumekuja kusema kwenye picha hii huku ya Kasim Mafuta. Kwa nini? Angalia vizuri. Hii tumeiwekea kelele hii. Hii picha imepigwa na msimamo wa kupiga picha ni haramu. Hii tumeiwekea kelele. Mbona picha ya Muhammad Mafuta hii hapa hatukuipigia, hatukuiwekea kelele hii picha hii? Kwa nini? Kwa sababu hii ni picha ukimwangalia huyu kakaa sawa sawa, kaielekea kamera. Angalia vizuri mapana kuanzia kwenye sikio huku mpaka kwenye sikio la huku linaonekana vizuri. Kadhalika vile vile tul, urefu kutoka juu mpaka kufika kwenye dhiqn, kidevu, inaonekana vizuri. Hii picha ya passport size hakuna mtu atakayepinga, popote ikipelekwa inatumika picha hii. Kuna baadhi ya maeneo anaweza akaambiwa vua kofia, tunataka tuone yani manabit sha'r, huna sehemu zinazoanza kuotea nywele. Lakini ala kulli hal, picha hii ni picha ya passport size, wala hakuna mtu ambaye ameiwekea kelele. Kadhalika hii picha inaonekana hapa ni picha ya Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah, Sheikh mkubwa katika mashaikh wa Kisalafi, na msimamo wake vile vile picha ni haramu. Lakini picha hii hapa inaonekana ni picha yake ya passport size. Angalia vizuri, kutoka kwenye upana wa sikio mpaka kwenye upana wa sikio, kadhalika kuanzia juu kwenye urefu mpaka chini kwenye kidevu. Haya ndiyo masafa ya picha ya passport size yanayozingatiwa. Masafa haya na vigezo hivi vilikosekana kwenye picha hii ya Abul Fadhl Qasim Mafuta. Haya, ukiyatafuta vile vigezo uvipati humu, uvioni. Kwa hivyo kwa msingi kama huo ikawa imefeli hoja ya kwamba hii picha ilikuwa ni picha ya passport size. Imefeli kabisa, labda kwa watu wasiojua. Na nimetoa hoja kubwa kwamba hii picha haijaeditiwa, hii ndio picha ya asili. Angalia kivuli hapa, hichi hapa kivuli cha Kasim Mafuta wakati huo anapiga picha. Sasa hawa mabana wakaifanya hivi, wakaiedit. Na hichi kitu walichokifanya wao, mimi niliwaambia watu wangu, hebu ifanyeni kama hivi, lakini yetu sisi, ili tuwaonyeshe tu Kwamba nyinyi mliedit mlipoifanya hivi passport size. Mimi niliwaambia watu wangu waifanye na wakafanya. Angalia mfano, hii picha tumefanya sisi. Unaiona hii? Hii picha hii tumefanya sisi. Iangalie vizuri hii. Hii tumefanya sisi passport size. Yaani mtu ambaye hajui kitu katika masala ya picha, ukimpa hii si ataamini kwamba hii picha ni passport size tu. Unaweza ukaedit tu mara moja, yani kuifanya ikaja katika nyuma rangi ya buluu sijui nini, na passport size hii ni kuedit. Hivi unavyoona hapa, hii imeeditiwa, imebadilishwa kutoka katika uhalisia. Lakini uhalisia wa hii picha ni huu hapa. Sasa mimi nimemwambia watu wangu waifanye maksudi kama hivi ili kuwaonyesha tu kwamba hichi mlichokifanya nyinyi hapo mwanzo, hii hapa, hii muli edit kuwaambia watu kwamba hii picha ni picha ya passport size na hii picha haikuwa picha ya passport size. Sasa lengo langu mimi la kuyazungumza yote haya ni kumwambia Dilele hivi, sikilizeni vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hiki kitabu unachokiona hapa ni Sahih Muslim, na kitabu hiki ni maarufu, ameweka mlango babu halakal mutanatti'un. Mlango huu unazungumzia wameangamia wenye kuvuka mipaka katika maneno. Hapa ndo ninapomkusudia Dilele. Kivipi? Hadithi ameleta sanadi yake refu al-Imam Muslim, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, halaka, wameangamia, almutanatti'un, wenye kuvuka mipaka katika maneno. Qalaha thalathan, na alisema maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam mara tatu. Halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un. Katika lugha hii inaitwa taukid, anatia mkazo kwamba wameangamia, wameangamia, wameangamia. Kina Abdallah Humeidi wenye kuvuka mipaka katika maneno. Kivipi wameangamia hawa watu? Hapa pembeni utaona kuna maneno ya al-Imam an-Nawawi yamenukuliwa, anafasiri anasema qauluhu alayhi salam, maneno haya ya Mtume aliposema halaka almutanatti'un, ai yaani maana yake almutaammiquna, wenye kwenda deep, alghaluna, wenye kuvuka mipaka, almutajawizuna alhududa, ambao ndo hao wenye kuvuka mipaka, fi aqwalihim wa af'alihim, katika maneno yao na vitendo vyao. Mtu ambaye maneno yanaishia hapa, yeye akatoka hapo akaenda mbali zaidi. Uhalisia kwenye hii kesi ilikuwa Kasim Mafuta amejipiga picha na kupiga picha kwake ni haramu, amefanya makosa, aambiwe ataraja. Sasa kutoka pale watu wakaja na maneno, ile picha ilikuwa passport size, yani batili wanaigeuza waifanye kuwa ni haki. Hii kitu inaitwa at-tanattu. Tanattu. Sasa hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaikataza hapa, na ushahidi wa hayo ukisoma katika kitabu At-Tamhid cha mwanachuoni mkubwa huyu Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala. Hii kitabu ni juzuu ya 5 mnayosoma mimi hapa kwenye ukurasa nambari 176 kwa kitabu ninachotumia mimi. Anasema hivi Ibn Abdul Barr, faqad ruwiya fi thartharina almutafaihiqina, imepokelewa hadithi kuhusiana na waropokaji athartharin, wenye kuzungumza sana bila mipaka, almutafaihiqina, watu ambao wanakwenda deep katika maneno na kuzungumza maneno kinyume na uhalisia ulivyo. Imepokewa hadithi kutoka kwa watu hao, annahum, ya kwamba watu hao abghadhu annasi ila Allahi wa rasuli, ndio watu wanaochukiza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake. Kivipi? Sikilize Ibn Abdul Barr anasemaje. Asema wa hadha wallahu a'lam, na jambo hili tulilolitaja hapo juu Allah ndiyo mjuzi zaidi, lakini inaonekana kwamba idha kana mimman yuhawilu, atakapokuwa mzungumzaji huyo mropokwaji mwenye kuzungumza sana katika maneno yake, ambaye mtume anasema wameangamia watu hao katika Sahihi Muslim, asema atakapokuwa anajaribu tazyina albatili, sikiza hoja hii, anajaribu kuipamba batil, wa tahsinahu, na kuifanya kuwa ni nzuri, bilafdhihi, kwa maneno yake, anasema wayuridu iqamatahu fi surati alhaqi, na akawa anakusudia kuisimamisha batil katika sura ya haki. Yani kitu cha batil ataka kukileta katika sura ya haki. Sasa hapa mimi nazungumzia nini? Nazungumza kwamba kitendo alichokifanya Kasim Mafuta kujipiga picha Msimamo wake picha ni haramu. Hiki ni kitendo cha batil. Sasa hapa Abdul Barr anasema hivi, Ibn Abdul Barr, wakija watu wakaipamba ile batil bilafdhihi, kwa maneno yao, wakataka iqamatahu fi surati alhaq, kuisimamisha batil katika sura ya haki, kwamba pale hakujipiga picha mwenyewe. Ni nini? Ile picha ilikuwa ni mnasaba tu, ilikuwa kwenye ni passport size kwenye mnasaba. Mbona unataka kuigeuza haki kuwa ni batil? Mbona unataka kuigeuza batil kuwa ni haki? La talbisu alhaqa bilbatil fataktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Usichanganye haki na batil, utaificha haki na hali ya kuwa unajua kwamba haki huyu mtu kajipiga picha na hii picha ni haramu. Sasa Ibn Abdul Barr anasema hivi, fahadha huwa almakruhu, tabia hii ndiyo tabia makruhu inayochukizwa, alladhi, tabia ambayo warada fihi taghlidu, ndani yake amekuja makemeo makali katika sheria yetu ya Kiislamu. Sasa huyo Dilele anachokifanya ndio anaingia hapa, hawa wenye athartharun almutafaihiqun almutaammiquna fi kalamihim halaka almutanatti'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wameangamia wenye kupetuka mipaka katika maneno yao. Chunga sana Dilele, chunga sana, usitetee batil. Hii ni batil ya wazi. Mnasihi ndugu yako, mwambie mwamba, hii ndio ushabugi, njoo mbele za watu, uje utubie mbele za watu. Hilo jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka kumwambia Dilele. Lakini jambo la pili, tukija katika kuvunja hii hoja ya Dilele sasa, ukiwa muongo usijisahau. Wakati huo huo Dilele anasema kwamba hii picha ilikuwa ni passport size. Wakati huo huo huku kuna wanafunzi wengine wakasema Mafuta, wakasema maneno haya.
Almuhimu Sheikh akaja akasema kwamba kuna picha inaenea katika mitandao, picha
Huyu ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta, anaeleza kwamba Shekhe Kasim Mafuta alisema hivi, kuna picha yake inaenezwa kwenye mitandao. Huyu mwanafunzi sasa alikuwepo wakati Kasim Mafuta anasema hayo maneno. Sasa tumsikilize anavyonukuu.
yake, na mtu kamvizia, labda imekaa sehemu akamchukua picha bila ya kujua,
Sikia maneno hayo. Kuna mtu kamvizia, alikuwa amekaa sehemu akampiga picha bila ya kujua. Hatizama kesi sasa hivi. Kasim Mafuta anasema kapigwa picha bila ya kujua. Mwanafunzi wake ananukuu huyo. Abdullah Humaidi anasema picha ilikuwa ni passport size. Hivi passport size mtu kweli anaweza kupigwa bila kujua? Passport size unatoka nyumbani kwako makusudi unakwenda pahala kupiga picha ya passport size ili uipeleke serikalini kama kwenye kitambulisho au kwenye passport. Sasa mbona Kasim Mafuta mwenyewe awadanganye wanafunzi wake, nilipigwa bila ya kujua? Muongo. Abdullah Humaidi, picha ilikuwa ni picha ya passport size. Mbona vitu viwili tofauti? Passport size mtu hajui vipi? Sikiliza njia muongo fupi.
na ile picha anaieneza kwenye mitandao. Na wakati tuko pale pale akasema
Sikiliza vizuri. Asema wakati tuko pale pale, yani mwanafunzi huyu yupo na Kasim Mafuta yupo, akasema hivi Kasim Mafuta.
muda huu hii picha imeeditiwa tena, mtu ameediti, naonekana kama anacheka, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye Sheikh hajapiga picha.
Sikia maneno hayo. Asema sasa hivi ile picha washai edit, wamenifanya mimi nacheka. Hii hapa. Unaiona hii? Hii sasa picha imeeditiwa hii. Hii picha imeeditiwa ambayo Kasim Mafuta amefanywa kama anacheka. Hii sio picha ya halisi. Na nadhani hawa ni makhurafi ndio waliofanya hivi. Nadhani. Sababu hawa watu ni maadui sana. Sasa hawa makhurafi wakaifanya hii picha hivi. Nadhani insha Allah itakuwa ni wao. Wakaitengeneza watu picha kama anacheka. Sasa hichi ndio anachokizungumza huyu mwanafunzi wa Kasim Mafuta. Asema Kasim Mafuta akasema picha yangu sasa hivi wameedit, wamenifanya kama anacheka, lakini mimi sihusiki, sikupiga picha mimi. Sikia maneno hayo, narudisha tena hapa.
Kana kama anacheka, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye Sheikh hajapiga picha, ila kuna watu kwa maslahi yao wenyewe, kwa fikira zao wenyewe wamechukua, wamemtarget Sheikh wakampiga picha.
Sasa mpaka hapa tunapata kuona kwamba moja katika riwaya hizi mbili lazima iwe ni uongo. Imma Kasim Mafuta ni muongo, ashawadanganya wanafunzi wake kwamba picha sijapigwa, sijajipiga, nimepigwa bila kujua, au Abdallah ni muongo, anajaribu kuifanya batil aliyoifanya Kasim Mafuta kuwa ni haki.
Kile kitendo cha haramu alichokifanya Kasim Mafuta cha kujipiga picha, ataka kukifanya kiwe ni kitendo cha halali cha haki, kwamba picha ya passport size. Mmoja katika Kasim Mafuta hapa ni muongo. Kasim Mafuta na Abdallah Dilele, mmoja wapo lazima we muongo. Watakuja kutuambia nani muongo aliyesema picha hii ni ya passport size na haina vigezo vya kwa passport size, na aliye picha ile imepigwa bahati mbaya, mmoja katika hao muongo. Na lau kama Kasim Mafuta atakuja mwenyewe kusema kwamba hii picha nimepigwa bahati mbaya kwa sauti yake, tumsikie, tamfedhehi. Tutazitoa picha ambazo amepiga tumbo wazi. Lau kama atakuja kuendelea kusimamia msimamo wake wa batil, usiwadanganye watu. Yaani hapa usalama uje mbele za watu, waambie watu jamani, hiyo mzozo wa picha hebu uishe. Mimi ni binadamu, nimekosea, picha nimepiga, lakini msimamo wangu bado picha ni haramu. Basi tutamuunga mkono sisi. Hakuna binadamu mkamilifu, sote tuna makosa yetu makubwa na madogo, lakini hili linahusiana na dini. Wanafunzi washatatizika, shehe wetu vipi, mbona hana msimamo? Jana taasisi haramu, leo ana taasisi. Jana picha haramu, leo ashapiga mapicha. Kesho kitakuja kuibuka kitu gani? Amana ya kielimu ya kuwa huyu ni mwanachuoni, ni shehe, iko wapi? Hii kitu ndio inapotea. Kwa hili jambo la dini, si mambo binafsi. Haya, tumalize kusikiliza hapa.
Kwa hiyo kinachoendelea, kama wewe Muislamu mwanafunzi mwenzangu katika ile grupu uwe salafi au hizbi, umeona picha ya Sheikh Kasim Mafuta inaenea kwenye mitandao, jua kwamba Sheikh hahusiki, ni mtu ameamua tu kuchukua na kusambaza.
Haya maelezo
Na akasema Sheikh
sema shehe hahusiki. Huyu kwa anatuambia picha ni passport size. Hapa passport size mtu mwenyewe hahusiki vipi? Uongo.
anasema kwamba yeye hapa hana muda wa kujibu, kwa sababu Sheikh katika vitu Allah
Katika kitu ambacho huyu jamaa Kasim Mafuta anajifanya mjanja ni hapa, na hapa ndipo anapoweza wanafunzi wake. Pahala akiwa hapawezi, njia anayotumia asema mimi sina muda wa kujibu. Muda unao. Muda unao, unawajibu masufi kwenye mambo ya kipuzi puzi ambayo hayana kichwa wala miguu. Jambo hili hapa ni huu ni waktul bayan, ni wakati wa kubainisha, kutetea. Wewe una msimamo, picha haramu. Mtume anasema inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirun. Hapa ni pahala umetuhumiwa wewe umejipiga picha. Ad-difa'u 'anil 'irdi ni katika ad-daruriyat al-khams. Wallahi Kasim Mafuta anachezea dini ya Allah tabaraka wa taala. Huwezi kuambia wanafunzi sina muda wa kujibu yoyote, mimi sijibu kwenye jambo hili. Utajibu kama si duniani, utajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utajibu. Kwa nini? Kwa sababu katika ad-daruriyatul khams, katika mambo ya dharura matano ni ad-difaa 'anil 'ird. Ird, heshima. Hapa heshima ya Kasim Mafuta inavurugika. Ni wajibu wa Kasim Mafuta aje aitetee heshima yake. Uislamu umemruhusu kutumia nguvu yoyote kuitetea heshima yake. Njoo utetee heshima yako, njoo waambie watu mimi sikupiga picha, nimepigwa bila mimi mwenyewe kujijua. Hii ni katika dharura, miongoni mwa dharura, mambo matano ya dharura katika dini ya Kiislamu. Au hujui wewe Kasim Mafuta? Haujasoma wewe mambo haya katika adharuriyatul khams, katika usulul fiqh hujasoma wewe? Haya, sasa hilo liweke pembeni. Sasa ukiachia hivyo kwamba wewe hujapigwa picha, njoo waambie watu ukweli, au nimepiga picha kweli, linda heshima yako. Na Mtume anasema man mata duna irdhihi fahuwa shahid, mtu akifa hali ya kuwa anatetea heshima yake, huyo mtu amekufa shahidi. Wewe hutaki kutetea heshima yako? Mbona unyamaze kimya? Useme Mungu atanitetea. Hakuna Mungu atanitetea. Hili jambo linafungamana na dini, na wewe una wanafunzi na una misimamo mikali kwenye kupiga picha. Hakuna Mungu atakutetea. Ni uje mbele za watu ukiri au ujitetee. Na hapa hakuna toba ya kujifungia chumbani ukakaa peke yako ukasema ya Rabbi nisamehe nimepiga picha. Toba iwe mbele za watu, kwa sababu hili ni kosa limekuja katika public place. Sasa ujanja anaotumia huyu, akiona huyu mtu simuwezi huyu, asema si mtu yoyote anojibiwa, hicho ndio kichaka chake hicho, huyo kashatoroka. Utajibu.
amejalia ni mtu ana kifua cha kustahimili. Kwa Sheikh Kasim anasema mimi sitamjibu kila mtu katika hili, kama ameamua kulichafua alichafue.
Tetea heshima bwana. Heshima ni katika mambo ya dharura katika dini bwana. Sheria ya Kiislamu imekuruhusu bwana. Hakuna aya itakayoshuka ya Qur'ani sasa hivi kuja kukutakasa wewe. Kama Mama Aisha kasingiziwa uzinifu, zikashuka aya kumtakasa wewe, hakuna aya itakayokutakasa. Jitakase. Heshima ya dini inakuruhusu, jitakase, jitetee.
Mkamilifu ni Allah, iwe ni kweli ile jambo limetokea au halijatokea. Hakuna haja ya kusema mtu atumie nguvu kubwa
Sasa nataka kumalizia, huyu maelezo yake ni marefu haya. Almuhim, wacha tusikize.
kujitetea. Atasema kama kuna mtu anadhani akichukua picha yangu hiyo akaanza kunichafua kwa mimi nitakuja kumjibu, mimi sina muda huo. Kwa hiyo sipoteze muda kusikiliza mambo hayo. Kwa ufupi, hizo ni jambo nataka nilizungumze. Kama kuna mtu ameona upuuzi, basi apuuze pia kama ulivyo.
Eti upuuzi. Upuuzi kwa sababu picha kapiga Kasim Mafuta. Hivi jambo kama hili lingetokezea kwa Abu Muawiya rahimahullah, kwa mfano yani Abu Muawiya anasema picha ni haramu, kisha kadhihiri picha yake. Nyinyi kweli tungelala sisi nyinyi? Kweli tungelala sisi? Jambo kama hili lingetokezea kwa Salim Barahiani. Kama hili. Salim Barahiani anasema picha ni haramu, kisha picha yake hivi tungelala kweli nyinyi? Eti sasa hivi anasema upuuzi huo upuuzeni. Hapuuzi mtu kitu. Hapuuzi mtu kitu. Na hii tunaitumia sisi kwa ni ishara ya kwamba hamuna amana ya dini nyinyi. Wanafunzi wenu wajue kwamba mnaweza mkawaharamishia kitu haramu kumsikiliza Abu Muawiya, kumbe ni halali. Ni matashi tu ya nafsi zenu, kama ambavyo haramu picha, kumbe ni halali. Mkiwa peke yenu na wake zenu mnapiga. Hamna amana katika dini nyinyi. Sasa katika kuonesha kwamba hili jambo Kasim Mafuta aliwadanganya wanafunzi wake na anajua kwamba hapa nishawadanganya. Siku alipozungumza maneno hayo mbele ya wanafunzi wake, audio ile akaizuia isitolewe mpaka leo. Audio ile akaizuia isitolewe mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu anajua huu ndio usema mimi ni uongo. Ukifika mbele za watu, watu watani challenge. Sasa sikiliza hii sauti inayokuja hapa. Wallahi raha kweli.
Kuhusiana na maelezo kuhusiana na ile picha, kuhusiana na picha,
Maelezo kuhusiana na picha. Anayezungumza hapa inavyoonekana ndio mtu anayetengeneza darsa za Kasim Mafuta. Anasema hivi kuhusiana na darsa au maneno aliyozungumza Kasim Mafuta kuhusu picha, ilikuwaje? Mbona hayajatumwa tukayasikia na sisi tunayangoja? Hadha waqtu albayan wala yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Haifai kuchelewesha bayana pahali inapohitajika. Ishadhihiri haja. Watu wa sunna na makhurafi, watu wote wanataka kusikia atasema nini Mafuta kuhusu picha yake. Haya, sikiza sasa.
Mimi ni Sheikh Fahad, baada ya kumaliza tu pale Sheikh kuzungumza akanita kama tulikuwa tumeona pale,
Kasim Mafuta akamuita huyu mtu mwenye kurekodi.
akaniambia kwamba itengeneze, tutashauriana kama itoke au isitoke.
Sikia maneno haya kwamba darasa ishatolewa pale, kalima ishazungumzwa. Haya, sasa wewe nenda kaitengeneze, kisha tutashauriana kwamba tuitoe au tusiitoe. Anajijua. Mtume anasema al-ithmu ma haka fi sadrika wa khifta an yattali alayhi an-nas, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Wema nini al-ithm, uovu ni ule unaokutia shaka katika nafsi yako, kisha ukaogopa wewe watu kuujua lile jambo. Si huyo hapo kazungumza maneno mwenyewe, kisha aogopa watu waje wayasikie. Wanafunzi wake pale kashawadanganya. Sasa aogopa yale maelezo kutoka nje, nenda kaitengeneze hiyo darsa, halafu tutashauriana tuitoe au tusiitoe. Huo ni uovu. Mbona nyingine zote zatolewa? Ushadanganya watu. Dilele anakuja anatuambia ilikuwa ni passport size. Passport size mwenyewe anaogopa kuileta huko mbele za watu. Kama ilikuwa passport size ilikuwa onyesha tu kitambulisho. Hii hapa picha nilipigwa hii passport size.
Mimi nikatengeneza usiku ule nikamaliza takriban usiku kama saa 5 hivi kama sijakosea. Nikamtumia, nikatuma kwenye grupu moja maalum kwa ajili ya audio. Nilivyotuma tu yeye Sheikh Fahad akaifuta.
Sikia maneno hayo. Ilipotumwa tu kwenye grupu ikafutwa. Aha.
So admin akaifuta. Hakusema chochote hapo. Mimi nikafuata private nikamtumia, yani nikafuata inbox nikamtumia yeye bango na audio. Nikasubiri majibu kutoka kwake. Jana yote imepita sikumuuliza, yani kwa SMS kwenye WhatsApp. Baada ya Sheikh kuzungumza hii hapa Maghrib, baada ya Isha pale nikamtafuta yuko wapi, nikamuona, nikamfuata, nikamwambia vipi kuhusiana na ile audio. Akaambia audio kwanza itulie kwanza isitoke.
Sikia maelezo hayo.
Audio kwanza itulie, stoke. Mnaogopa nini? Kuna kitu gani mnaficha? Picha ni ya passport size. Passport size ni dharura inayokubalika katika Uislamu. Mbona audio isitoke basi? Wakashadanganya watu, shawaambia watu picha nilipigwa sijijui. Hujijui picha hii? Ya subhanallah. Picha hii hujijui. Aya, hii aya macho hapo unatizama nini wewe kama ulikuwa hujijui? Macho yanaonyesha wazi viini hivyo, unatizama kamera wewe. Unataka kutudanganya sisi bwana. Hivi viini hapa, mwangaza wa simu ule, hii hapa simu, mwanga huu hapa. Huu mwangaza wa simu na huu mwangaza wa simu. Haya macho direct yanatizama kamera haya direct. Kisha anasema hujijui. Na kama ilikuwa ni passport size, sasa mbona mwili umeelekea huku? Mbona masikio hujakaa sawa sawa hivi tukapata ile sura? Mbona mnadanganya watu? Ni passport size au ulikuwa hujijui? Hujijui, macho haya hapa yanaonekana yanatazama kamera. Haya. Tafuteni watu wa kuwadanganya na kuwachezea akili zao bwana. Sasa kitu cha msingi na cha muhimu hapa, audio ikazuiliwa. Sikiza vizuri, nasema audio isitolewe.
Nikamtafuta yuko wapi, nikamuona, nikamfuata, nikamwambia vipi kuhusiana na ile audio. Akaambia audio kwanza itulie, kwanza isitoke. Ndio wakati tunaona Sheikh alimwambia kwamba itulie kwanza mpaka fujo tutakapopungua kidogo. Ndio kwa hiyo sasa hivi haijaruhusiwa kutoka. Akapewa idhini ya kuitoa, basi kwa sababu
Muhudi hiyo haitolewi idhini, muhudi. Na akitoa Kasim Mafuta tukaisikia sauti yake akasema kwamba ile picha hakujipiga mwenyewe au kapigwa ile picha bila ya kujijua, hapo ndio moto atakapouona, kwa sababu tutajua kwamba huyu mtu amedhamiria kujificha katika hii batil. Tutazitoa hizo picha zake nyingine zilizopo, kapiga tumbo wazi, sijui kapiga hivi kapiga hivi, tutazitoa zote, lakini mpaka sharti ije sauti yake aseme, au aje Abdullah Humedi aseme mimi nazungumza kwa niaba ya Kasim Mafuta, aje aseme kwamba ile picha ilikuwa ni, njoni mseme hivyo, tutoe mapicha mengine yaliyopo. Mnatetea batili hivi hivi bwana.
naogopa kuja kuitoa kumtumia mtu mmoja mmoja private ikaja kusambaa, maanake itakuwa mimi sina uso pa kuweka. Ndio maana sijamtumia yoyote. Baada ya Sheikh Fahad hakuna yoyote ambaye ana audio ile kutoka kwangu mimi. Labda Sheikh Fahad ndio itoke kwake, lakini kwangu mimi sijamtumia mtu yoyote ile audio. Nimetengeneza, nimemtumia Sheikh Fahad tu, niko nayo. Barakallahu fik.
Nadhani maelezo yanaonekana wazi. Mwisho nataka nimalizie kwa kusoma kitabu hiki. Kitabu ni Riyadhus Salihin. Haya maelezo kwa Kasim Mafuta, hata na sisi kwenye nafsi zetu vile vile. Riyadhus Salihin kwenye mlango nambari 24, babu taghlidhi uqubati man amara bima'rufin au naha an munkarin wa khalafa qawluhu fi'lahu. Mlango huu unazungumzia uzito wa adhabu ya mtu mwenye kuamrisha mema kisha kauli yake ikatofautiana na vitendo vyake. Ameweka aya hapa, ta'muruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum na nyinginezo, lakini mimi nataka hii hadithi. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abi Zaid Usama ibn Harith radhiyallahu anhuma, asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataletwa mtu siku ya Kiyama na ataingizwa katika moto wa Jahannam. Ndani mule ataadhibiwa mpaka machango ya tumbo lake yatamwagika chini. Yani adabu ile itakuwa kubwa mpaka tumbo litapasuka, machango yatamwagika chini. Atagaragara nayo katika moto wa Jahannam kama anavyogaragara punda katika mchanga. Zunguka zunguka mule, adhabu kali. Basi watu wa motoni watakuja watamzunguka yule mtu pale wakati anaadhibiwa adhabu ile, watamwambia ewe fulani we, watamwita kwa jina lake pale, una nini? Mbona unaadhibiwa adhabu hii wewe? Kwani wewe siye uliyekuwa ukiamrisha mema na ukikataza mabaya huko duniani? Yule mtu atajibu atawaambia, kweli, lakini mimi nilikuwa naamrisha mema wala siyaendei mema yale, na nilikuwa ninakataza mimi kutokana na mabaya, kisha yale mabaya mimi nakuja nayafanya. Kwa hivyo leo ndio maana naadhibiwa adhabu kama hii. Sasa Kasim Mafuta, pana mambo mawili hapa yanamwandama. Jambo la kwanza, inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyama al-musawwirun. Ashapiga picha, na kwa mujibu wa simamo yake hadithi hii inaingia hapo. Watu watakaoadhibiwa adhabu kali ni watu wenye kupiga picha. Hadithi hii inamwandama. Hadithi ya pili, ushawaambia watu picha ni haram, kisha wewe ukafanya, yani nahaita anil munkari wa ataita bih, Umeukataza ubaya kisha ukaufanya ubaya ule. Hadithi ya pili inakuandama, kuna adhabu huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mtu chango zikamwagika. Nasema hii ni nasaha kwangu na kwa mwingine yoyote. Tunazungumza, tunaamrisha watu mema, tujitahidi kuyafuata, na tunakataza watu mabaya, tujitahidi kuyaepuka, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaturehemu. Yani hii hapa simtupii mzigo wa lawama, just nataka kumkumbusha tu hapa pahala ni pahala pazito, asifikirie pahala pa masahara masahara. Na sisi tuzungumzia masala haya makusudi kwa ajili ya kuonesha amanatul ilmiya. Watu hawa hawana amana ya kielimu, wana uwezo kabisa wa kusema fulani hafai, fulani hizbi, fulani asisikilizwe, kumbe yule mtu anafaa, na nafsi zao zinajua. Kama unavyoona hivi, picha haramu, picha haramu, picha haramu, ashadda nasi adhaba. Halafu baadaye wakikaa na wake zao pia wanapigana mapicha, wanatumiana kwenye mafamilia huko. Hili jambo liko, amana ya kielimu kwa watu hawa haipo. Wamedhulumu watu, wamekatakata watu hapa, fulani hafai, fulani hafai, kumbe nafsi zao zinajua kwamba huyu ni salafi. Wallahi nafsi zao zinajua kwamba huyu ni mtu wa sunna, lakini sasa ndo washavinjari mbele za watu, kumbe wanataka kupiga mapicha, wanaona raha kupigana mapicha, lakini watafanyeje? Na washaambia watu haramu. Juzi nimecheka, nimefurahi kweli kweli, palikuwa pana daura Jangwani pale Umar ibn al-Khattab, picha haramu, video haramu, video kurekodi viumbe vyenye roho haramu kurekodi, isipokuwa kwa dharura. Sasa wakaeka muhadhara daura pale msikitini, kisha pale msikitini pana CCTV cameras. Wanasema hawa CCTV cameras ni dharura kwa ajili ya kukamata matukio, unamkamata mwizi, unamkamata nani, unamkamata nani, CCTV cameras. Sasa mbona nyinyi mkakata wakati darsa inaendelea video ya watu viumbe hai wenye roho pale mukazituma? Na dharura ni kumrekodi yule anayezungumza peke yake, ndo dharura, kwa sababu ndo anatoa darsa. Nyinyi mkakata video, wanafunzi wamejazana pale msikitini, mkazirusha mbele za watu. Kumbe huwa mnaona raha pale mavideo yanapoonekana kwenye matelevision, lakini sasa mtaanza vipi na mshawaharamishia watu? Ndo dini inapelekwa hivyo kwa uaminifu. Ilikuwa msikate video kwa CCTV kamera, msitoe muhadhara wenu kwenye video. Hakuna dharura yoyote ya kukata video wakati daura inaendelea kuituma, hakuna faida yoyote, hakuna. Huu ndio msimamo wa Kasim Mafuta, hakuna faida yoyote. Sasa kwa nini mukate video alafu muitume kwa watu? Mnataka kumbe, lakini hamwezi kwa sababu ya misimamo yenu mliokuja nayo, haramu haramu haramu, ishatumbuka nyongo. Sasa haya mambo anayafanya, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie. Leo hapa nilikuwa nakusudia kumwambia Dilele kwamba Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala anasema idha kana mimman yuhawil tazyin albatil, mtu atakapokuwa anajaribu kuipamba batil, wa tahsinahu bilafdhihi, na kuiweka vizuri ile batil kwa maneno yake, wa yuridu iqamatahu fi surati alhaqi, na akataka kuisimamisha batil katika sura ya haki, fahadha huwa almakruhu alladhi warada fihi at-taghlidhu, hili ndo jambo linalochukizwa ambalo ndani yake amekuja makemeo makali ya sheria. Ukitaka kutuambia kwamba Kasim Mafuta alipiga picha ya passport size, unataka kuifanya ije iwe haki picha yake, hali ya kuwa asli picha yenyewe imepigwa katika mazingira ya batil, unaingia katika maneno kama haya. Kwa makini. Tukutane katika video nyingine zinazofuatia insha Allah taala. Wallahu taala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.